Waganda ni wagumu sana. Yaani hilo ni la kunani. Kwanza tunatakiwa tutambue tu kwamba hata hawa tuliocheza nao ni wakubwa zaidi yani. Ni wakubwa kwenye lenki za FIFA, lakini ni wakubwa vile vile hata kwenye maumbo yao ukilinganisha mchezaji mmoja mmoja, lakini pia wakubwa hata kiuchezaji wa mchezaji mmoja mmoja kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii, kutoka nchi hii kwenda nchi hii, wao ni wakubwa zaidi. Kwa hiyo kwanza sisi hadi hapa mimi niseme tu kwa Watanzania, wachezaji wetu wamejitahidi sana sana sana. Yaani hakuna cha kulaumu. Makosa mengine hao wenzetu wanajua kucheza na makosa. Unapokosea ndipo watakapokuadhibu, na ndio mpira ulivyo. Ushanielewa eh? Kwa hiyo nasema tu sisi Waganda ni wagumu, lakini tunaweza tukaenda pia tukapambana tukaona nini tunaweza tukafanya. Kama tukiweza kupata pointi 3 Uganda na Mungu akatujalia tukaja tukacheza na Algiers wale nani Niger sijui, tukaja tukacheza nao hapa na tukajitahidi tukawafunga, basi inaweza ikawa bora zaidi, kwa sababu kama Niger tumeweza kutoka naye 1-1 kwake, basi tuna uwezo pia wa kumfunga Mganda kwake. Kwa hiyo bado tuna matumaini makubwa zaidi, lakini ukumbuke Mganda naye atatoka kwake atakuja huku. Sisi mechi zetu ziwe ni hizo tu, mechi mbili za Uganda home and away, lakini mechi moja ya Niger na hii mechi ya hawa jamaa kule kwao, sisi tuachane nayo. Yaani tufanye kama hakijatokea kitu, kwa sababu wale jamaa ni wazuri na ni wakubwa, hakuna anaye asiyowajua hawa jamaa. Kwa sababu trial yao tu wao wanaenda kucheza na Ufaransa, sisi trial tunafanya na nani? Ukiwatazama wameingia tu kutoka vyumbani, wameenda moja kwa moja, wao wameenda uwanjani, katikati ya uwanja. Wameenda kuangalia uwanja the way ulivyo na nini. Kuna kitu wameenda kukisoma. Kwa hiyo hao ni wakubwa zaidi kuliko sisi. Yeah.
Kama angekuwepo Mahrez leo, unafikiri hali yetu ingekuwa iko wapi?
Yaani ndo pale pale utarudi kwamba hawa timu yao ni kubwa zaidi. Unaweza kukuta tukamzungumzia Mahrez na angeweza kuwepo na asingefanya kitu kumbe. Lakini inawezekana kuna wengine ambao sisi hata hatuwajui, wazuri zaidi, labda hawajacheza kabisa hapo. Kwa hiyo bado turudi pale pale tu kwamba hawa jamani wakubwa waliwahi kutufunga goli 4 hapa nyumbani. Kwa hiyo leo wachezaji wetu wa leo tunawapongeza, wamepunguza magoli. Tulifungwa 7 kwao, hatujui tukienda kwao tunaenda kufungwa ngapi au tunaenda kufanya nini. Inawezekana kuna maajabu tunaweza tukayafanya. Sawa bwana eh? Lakini ni hivyo tu.
Hakim Poulsen alijaza midfielder wengi sana. Unahisi mchezaji gani wa Algeria ambaye alituvuruga sana Tanzania katika mchezo wa leo?
Narudi pale kwa mwanzo kwamba hawa jamaa mchezaji wao mmoja mmoja, wana mchezaji namba 6 yule mgongoni. Alikuwa amebana nywele hivi, mrefu mwembamba.
Ambaye amebana nywele.
Yule jamani anacheza namba 6 nyepesi yani. Yaani unamuona kabisa kwamba yeye ni mkabaji, lakini wao wenzie wanamlinda yeye. Kwa hiyo yeye anachukua mipira kiurahisi na nini. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa sana kwa hawa jamaa, sio wa kuwajadili kabisa. Hawa jamaa ni wakubwa. Yaani Watanzania hadi hapa sisi tunatakiwa tujipongeze. Nakumbuka tulifungwa goli 5 hapa na Brazil kama unakumbuka, na tulishangilia. Nini kilitufanya tushangilie? Tulihisi tunakuja kuchezea 20 30, lakini wachezaji wetu wakajitahidi wakafanya vitu vizuri zaidi. Lakini pia kuna vitu vizuri ambavyo leo tumeviona hapa navyo, mbona mnatakiwa kutuuliza? Unajua nilikuwa najiulizaga tu wimbo wa taifa, kwa nini wenzetu nchi za nje wanalia? Yaani nini kinawafanyaga walie? Kumbe ikipigwa ile nyimbo hasa ukivutia feeling, hata machozi yanaweza yakakutoka. Tuna nyimbo nzuri, tuna vitu vizuri, lakini waliniangusha tu wapiga bendi wale wa polisi. Walitakiwa kabla ya kupiga nyimbo za taifa watupigie kwanza zile nyimbo za amsha amsha zile, watupigie zile. Kuna mataumbeta yale ya kuamsha amsha. Tungerukaruka vizuri tu. Lakini kingine nina mambo makubwa tena mawili. Kipindi cha kwanza mpaka tunaenda mapumziko, tumewekewa bango lile nini TV ile inasoma dakika 00 tangu dakika ya kwanza mpaka ya 45. Hawajajipanga basi. Hawa watu ambao wenye hili jambo ni kina nani? Walitakiwa kusimamia hii kitu, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili au la tatu ni juu ya TFF. Serikali watazame sana TFF. Hivi kweli TFF wa kuingiza watu hao uwanjani hapa? Tunaingiza watu wa idadi hii ni watu wachache sana. Kwa nini tuwe na watu ambao ni wachache kuliko kawaida? Hii ni wachache kuliko kawaida. Hii mechi ilitakiwa leo kwanza serikali itangaze vile vile, hata kama hakuna kazi. Ni siku ya kazi. Serikali iseme tu kwamba bwana, jamani, mechi ya Taifa Stars tunacheza na watu fulani, siku ya kazi, tunafuta siku hiyo, hakutokuwa na kazi. Senegal waliweza wenzetu wakafanya hiyo kitu na wakawa wameenda wakacheza mechi zao za nyumbani, wameenda kucheza hiyo siku, mechi inachezwa kule finali, wananchi huko wameambiwa mtaangalia kwenye TV, hakuna kwenda kazini. Umeelewa? Wamefeli wapi? Natuwekea mazingira magumu tu, watu wanashindwa kuingia. Tukasema basi hata tulioingia wenzetu ambao wako nje waambiwe waingie tu hata bure, sisi tumeshalipa basi sawa. Kwa nini tunaweka hela mbele hata kwenye mechi za nani? Hatutosheki kwenye mechi za Simba na Yanga, hatutosheki kwenye mechi za Simba na Mtibwa.
Atosheki huko, tuna hela kibao tunayoingiza huko. TFF kila siku kwa nini wanawaza hela tu, wanawaza hela tu? Afu hela yenyewe unakuja kuiwazia kwenye timu ya taifa.